Nchi yetu leo ni aibu sana, nchi ambayo ina kilomita za mraba 900,000 na kitu, nchi ya maziwa makuu, nchi yenye utajiri mwingi, leo tumeshindwa kujiongoza wenyewe. Rais Donald Trump alishawahi sema kwenye hotuba yake moja kwamba Afrika inahitaji kutawaliwa tena kwa sababu Waafrika hawawezi kujitawala. Lakini watu walikuja juu sana wakamtukana Trump. Lakini kwa nini Donald Trump alisema Afrika inahitaji kutawaliwa upya? Ni kwa sababu ya aina ya viongozi wabovu tulionao ndani ya taifa hili. Chama cha Mapinduzi na serikali yake wamelithibitisha hilo, kwa sababu leo nchi ya Tanzania tumeuza misitu yetu kwa Waarabu. Ukienda pale Loliondo, network tu ikifika pale na simu itakusomea kwamba karibu Arabu Emirates. Misitu ile imekabidhiwa kwa Waarabu. Ukija kwenye bandari yetu imekabidhiwa kwa Waarabu. Ukienda kwenye mashirika kama Posta amekabidhiwa kwa hao watu weupe. Leo pale bandarini kipande kimoja wamemkabidhi Muhindi. Nchi kila mahali kwenye migodi huko ndo wamekabidhi Waarabu, kwenye migodi ya Buzwagi, migodi yote mnayojua mikubwa wamekabidhi wazungu waichimbe. Yaani maana yake sisi watu milioni zaidi ya 60 tumeshindwa kuchimba madini wenyewe, tumeshindwa kutengeneza wasomi wazuri ili wasimamie rasilimali zetu. Hii ndio sababu Trump alisema Afrika inahitaji kutawaliwa tena. Mkoloni katika kipindi kichache alichotawala alijenga barabara nchi hii ambazo mpaka leo CCM hata rami tu imeshindwa kuziweka. Alitengeneza barabara kila mahali. Hata jana tulipokuwa tunatoka Mwaya tulipita kwenye barabara iliyotengeneza mkoloni. Chama cha Mapinduzi wameshindwa hata kutengeneza barabara. Na hii ndio sababu tunataka kuambia wananchi wa Masebe kwamba Chama cha Mapinduzi hakina tena uhalali wa kutuongoza Watanzania, maana wamechoka, ni kama kibabu kizee. Sasa kizee cha miaka 60 kinatusaidiaje? Ndio hao wazee wetu wako leo hapa, wenyewe ni washauri tu, sio waongozaji. Wametupa jukumu vijana la kuwaongoza. Sasa hichi chama ambacho ni mzee lazima kitupishe, kituachie wapinzani tuongoze taifa hili, ili tulete mawazo mbadala ya kutuvusha hapa tulipo kuelekea katika nchi ya ahadi. Maana nchi yetu sio maskini, Mungu alitupa utajiri mwingi wa rasilimali. Lakini kazi ya Chama cha Mapinduzi wao ni kuiba uchaguzi. Uchaguzi ukiisha wanafikiria tunakuiba uchaguzi unaokuja. Sasa safari hii nimesema na jana, Rais Samia na timu yako hatutakuonea huruma, na una bahati mbaya sana kwa sababu sisi Chadema wakati wetu tuna relax, tuna fly. Nimezungumza na mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe na nimezungumza na makamu Tundu Lissu. Tuna relax kwa sababu kama kuna kitu Chama cha Mapinduzi watakosea ni kutuletea Samia. Hatutamwonea huruma kwa sababu ni mwanamke, hatutamwonea huruma Samia kwa sababu ni mama au shangazi au mamdogo au ni bibi. Tutamshughulikia kwa sababu amejichanganya kupambana na mashine ambayo Chadema tutaisimamisha. Wanasema nani kama mama? Sisi tutamshughulikia hivyo hivyo. Hao wamekuja kimlalo mlalo, ila sisi mjichanganyeni mtuletee Samia. Maana hamna mgombea, mnajichetua, mnasema tumuongeze mama miaka 5. Sasa moja ya uchaguzi ambao utakuwa mwepesi ni wa kushughulika na huyu mama, maana wataiba lakini hazitatosha, lazima tung'oke naye. Na nitoa wito kwa jeshi la polisi Tanzania, usalama wa taifa. Hivi mnafaidika nini kukilinda Chama cha Mapinduzi ambacho kimezeeka, ni kizee, akina swaga? Mawaziri ambao mnawalinda kila siku wanatembelea maviaite gari ya milioni 500. Wake zao wanaendeshwa kwenye magari, watoto wao wanapelekwa kwa gari ya school bus, basi la shule kwenda shuleni. Nyie mapolisi maisha yenu ni magumu, Ukirudi nyumbani unawaza kodi ya nyumba, mke akikwambia la kusuka unatamani mpaka umpige ngumi, umepigika, watoto wanasoma Senti Kayumba. Nguvu na ujasiri wa kumlinda huyu waziri mwizi kama Mwigulu unautoa wapi? Nyie walimu ambao mmeshughulikiwa na kikokotoo, unastaafu unaambiwa fedha zako tumeziweka benki kwa sababu huna akili sawa sawa ya kuzitumia. Mnapata wapi ujasiri wa kuwasaidia Chama cha Mapinduzi kutuibia uchaguzi mkiwa ni mawakala vituoni? Huu ujasiri mnautoa wapi wakati walimu mmenuka madeni mitaani, kila kona mnadaiwa, mmeshindwa hata kukopa ili tumfanye biashara, maana hata muda wa kufanya kazi watumishi wa nchi hii hawana. Anaingia kazini saa 2 asubuhi kama mtumwa, anatoka saa 11 jioni, amechoka, anaweza kufanya hata biashara. Watumishi wa nchini masikini kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi kimewanyima hata muda wa kufanya mambo yao. Sasa wakati mwingine najiuliza, zinatoka nchi tenda hizi za kuwa wakala kwenye vituo, nyie tu walimu na tu wafanyakazi mnaongoza kutuhujumu Chadema. Sasa nasema, natoa wito kwa wafanyakazi wa nchi hii, unganeni na jeshi kubwa la ukombozi wa Chadema. Kaeni huko huko, ikifika wakati mpo kwenye vituo, tusaidieni kuwaswaga, maana muda wao umekwisha ndugu zangu. Peoples. Nasema haya ndugu zangu kwa sababu kazi ya ukombozi ni kubwa, inahitaji muunganiko. Leo wafanyabiashara wa nchi hii wanalia kila kona, na jana tumezungumza habari ya wafanyabiashara. Mimi kama mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya ninaungana na Watanzania wote wafanyabiashara kila mahali waendeleze mgomo na tuwasaidie wafanyabiashara kwa sababu tunajipendekeza kwao. Hatujipendekezi kwa wafanyabiashara wa nchi hii, isipokuwa tunaonea huruma, maana mmoja wa watu ambao wanachangia pato la nchi hii ni wafanyabiashara. Lakini Chama cha Mapinduzi wamekuwa na kiburi na jeuri kubwa. Leo mgomo huko siku ya 4 pale Dar es Salaam, mikoani siku ya 3, hakuna kiongozi wa nchi ametoka hadharani kusema neno. Hichi ni kiburi kwenye Chama cha Mapinduzi, na hichi kiburi kinafika mwisho. Kenya, Rais Ruto alionyesha kiburi baada ya masara wa Gen Z kusababisha noma ule usiku. Ruto ametoka Ikulu pamoto, amekataa kusaini mkataba unaoongeza gharama za maisha. Wafanyabiashara, endeleeni kusababisha noma. Serikali ya CCM ina kiburi, endeleeni kufunga maduka, sio tu mpaka waziri au rais aseme, mpaka wapeleke mswada bungeni wa kurekebisha sheria ambazo zimeongeza kodi nyingi kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo tunasema kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imejaa kiburi, imejaa dharau, na mtu yeyote ambaye ana kiburi na dharau, anguko lake linakuja haraka sana. Anguko la CCM haliko mbali. Tunakwenda kushughulika nao kwenye uchaguzi ujao. Salamu watazipata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumejipanga, tutaibiwa mahali popote. Wala sitaki kusikia kuna mwenyekiti wa jimbo au wilaya anasema eti kuna mtu hajapitishwa. Afisa mtendaji au kitongoji wa kijiji asipokupitisha, piga kichwa mpaka ampitishe mgombea wa Chadema. Hakuna fara hapa. Walituibia mwaka juzi uchaguzi uliopita 2019 kiuniuni tu. Eti mtendaji unakaa naye, unakula naye, kwake unapajua, alafu ampitishe mwenyekiti wa kitongoji au kijiji. Mchezo huo mkoa wa Mbeya umekwisha. Tumetangaza kama noma na iwe noma, mbwai na iwe mbwai, tutashughulika nao safari hii. Kazi ya ukombozi haitaki mzaha ndugu zangu, haitaki mzaha hata kidogo. Lazima tuwe serious. Tutapambana, hatuwezi kutia huruma. Mungu ametupa akili na maarifa za kushughulika na CCM, tutashughulika nao kihunihuni hivyo hivyo mpaka tuhakikishe wamenyoka.
Mwenda zake alionga watendaji nchi nzima akawapeleka Ikulu, si mnajua? Wakafanya mambo wakaja kutuharibia uchaguzi. Sasa uchaguzi huo umetupa somo kwamba kumbe hawa jamaa sio ndugu zetu, na kwa sababu tumejua sio ndugu zetu, ndugu zetu kimwili kiroho hapo nasi, basi wakatafuta na wao kwa kuishi kama watakata majina yetu. Lakini umkate mwenyekiti wetu, mgombea wetu wa CCM apite bila kupingwa. Wamezoea tu vya kupita bila kupingwa. Aibu sana, mpaka waziri mkuu wa nchi naye alipita bila kupingwa kwenye jimbo lake Majaliwa. Kina Nape walipita bila kupingwa. Kiongozi gani kwenye nchi ya kidemokrasia unapita bila kupingwa? Hawa watu ni wezi wa uchaguzi. CCM ni majambazi wa kisiasa, wanaiba chaguzi, hawaheshimu haki za watu, hawaheshimu mawazo yenu. Hichi kipindi hatuwezi kusema maneno mazuri na Chama cha Mapinduzi. Nikushukuru sana kamanda ambaye leo umejiunga nasi hapa kwenye Jeshi la Ukombozi. Alikuwa ni katibu wa CCM. Tunapompokea mnaona namna alivyolia machozi, ana siri nzito kifuani. CCM wanaumiza sana watu nchi hii. Chama cha Mapinduzi wako tayari kuua hata mtu kwa ajili ya nafasi ya kitongoji. Tunawasema hao watu ni wabaya, wako tayari, hawana huruma. Safari hii tumesema hatuhami nchi, hatuendi Burundi wala Malawi, tutakomana ninyi hapa hapa. Sambamba na hilo, ndugu zangu, niwakumbushe zoezi letu la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura linaanza mwezi huu wa 7. Nimesikia kuna mgambo hapa na maeneo yanakotoka pia kuna mgambo. Tutafanya utaratibu wa kuzungumza na viongozi wa mkoa pamoja na wilaya ili kujua tunatengenezaje mkakati sawa ili watu washiriki kujiandikisha, lakini pia washiriki na uchaguzi. Maana mgambo ni miezi 6. Sasa mnataka vibaki vizee, watu waondoke wasishiriki kujiandikisha ili mwenyekiti apite wa CCM. Hiyo janja janja tumeiona. CCM wanatuzunguruka, si ndio? Sasa tutajua namna kushughulika nao. Mwenyekiti wenu wa wilaya amesema, lakini na mimi pia nitalifanyia kazi ili wasituzunguruke. Ndugu zangu, sina muda mkubwa sana hapa leo, nina muda mchache sana. Jana nimezungumza muda mrefu sana, lakini leo pia tuna zoezi la uzinduzi wa jiwe la msingi hapa. Nilikuja na manondo mengi kama lecturer wa chuo, lakini muda unanizuia. Lakini nataka niseme ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kimepandisha gharama za maisha kila mahali na kila kona. Leo sukari iko bei juu, mafuta ya kupikia yako bei juu, petroli iko bei juu na diesel. Kila kitu kiko bei juu kwa sababu hawana namna ya kubuni namna ya kumsaidia Mtanzania zaidi ya kutupandishia tu bei za bidhaa juu. Matokeo yake wanapopandisha, gharama za maisha zinakuwa ziko juu. Watanzania mnazidi kuwa na maisha magumu, lakini wao wameongeza mishahara maradufu. Mishahara ya wabunge ni mikubwa, mishahara ya mawaziri ni mikubwa, mishahara ya baraza la mawaziri pamoja na rais inatisha. Tunataka serikali ya Samia ipunguze mishahara yake na ishushe gharama za maisha mara moja, maana maisha yamekuwa magumu mno. Hakuna wa kuwasaidia kuondoa hii adha zaidi ya nyinyi wenyewe wananchi. Kiongozi wa taifa la India wa zamani alishawahi kusema, Mahatma Gandhi, "Be the change you want to see", kuwa badiliko unalotaka kuliona. Ili ulete mabadiliko kwenye jamii yako, lazima uanze kuchukua hatua. Hiyo hatua iko mikononi mwenu kupitia boksi la kura, mkionyesha sera zenu, tukaitoa CCM madarakani, maisha yetu yatakwenda kubadilika. Peoples, Chadema tunajiamini kuyasema haya kwa kujidai kabisa, kwa sababu tulishawahi kuwa na wabunge nchi hii walifanya vizuri sana. Tulishawahi kuwa na madiwani walifanya vizuri sana. Tuna mifano mingi mizuri. Mkoa Mbeya tulibahatika kuwa na mbunge mmoja tu, lakini nenda pale alipokuwa mbunge wa Chadema pale Mbeya mjini, wana barabara za lami za mitaa, wana kila huduma nzuri iko pale mikoani. Nenda Iringa mjini alikokuwa Peter Msigwa, nenda kwenye majimbo alipokuwa kina Mnyika, piteni Arusha mjini alikokuwa Lema. Kila mahali kwa wajanja walichagua Chadema na iliwaletea maendeleo.
Kwa hiyo tunasema tukiwa tuna ushahidi, mkiendelea kutuamini, nchi hii itageuka kuwa Kanaani, maana Mungu alitupa utajiri. Sisi Chadema tunafikiri, sisi Chadema tunatumia akili, tutabuni mambo mengi ili kurahisisha maisha Mtanzania. I'm proud kuwa Mtanzania kwa sababu CCM wametuharibia nchi, lakini tunajidaia bado tuna rasilimali nyingi. Chadema mkitupa nafasi miaka 5 tu tutafanya mambo makubwa. Na natoa wito kwa viongozi wa chama, tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, hakikisheni mnaandaa viongozi wazuri ambao watakwenda kusimamia haki kwenye maeneo yao. Tunataka wenye vitu wa vijiji na vitongoji wanaotokana na Chadema wakasimamia haki kwa wananchi, wakaleta usawa, wakasapoti maendeleo. Sio leo mnachagua maviongozi maoga, diwani lioga, watu wanaweka mawe kwenye barabara wanaanza kuogopa. Watu wa ovyo sana, wajinga wajinga tu. Kimwenyekiti kimenyanyua simu, kimwenyekiti cha CCM cha kijiji, mheshimiwa, Chadema anatengeneza barabara. Mambo ya aibu kabisa. Hii hofu ni kwa sababu CCM wameshindwa kuongoza, wanafikiri Chadema tukifanya maendeleo tutajipatia umaarufu wa kisiasa. Sisi tunafanya haya mambo kwa upendo, ndugu zangu. Wao wana kila kitu, wametuibia maofisi ya serikali, wameiba viwanja, wameiba rasilimali nyingi, na bado wanajilipa maruzuku ya kutosha. Hata uwezo wa kufanya mikutano ya hadhara hawana. Hawana ajenda, wataongea nini? Waje waeleze wizi wao, waje waeleze wizi wao. Ndugu zangu, Chadema ndio tumaini pekee la wananchi wa Tanzania. Chadema ndio kisemeo chenu. Endeleeni kuisapoti Chadema, wachangieni viongozi wanapopita huko, wachangieni wanachama ili shughuli za chama ziende mbele na kazi hii ya ukombozi ifanyike kwa haraka. Ndugu zangu, viongozi wa dini ni bahati mbaya wa nchi hii wamegeuka kuwa wapambe wa Chama cha Mapinduzi. Sio maaskofu. Kama kuna maaskofu na viongozi wachache wenye akili, wako wachache sana ambao wanasema kwa ajili ya wananchi. Wengi wamegeuka kuwa wapambe. Lakini dini hapo zamani ilifanya siasa. Wanasiasa walikuwepo toka enzi hizo. Ukisoma habari za Sauli ndani ya Biblia, alitumika na Mungu kwenda kumpaka mafuta Daudi ili aje kuwa mfalme ajaye, baada ya Sauli kufanya mambo ya ajabu kwenye utawala wa Israeli. Sasa leo viongozi wa taifa hili wa dini wamegeuka kuwa machawa na wapambe wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo dhambi mnayoitenda, Mungu ataanza kushughulika nanyi. Nawapongeza Kanisa Katoliki, wao walitoka, waliungana wa Tanzania wakati wa bandari, kina Askofu Mwamakula, viongozi wachache wapo, lakini wengi ni wapambe. Unakuta kaka mchungaji kanakataza na Chadema wasiseme kwenye msiba. Hovyo, mambo ya aibu kabisa. Acheni hizo mambo.